Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni, ambapo kumekuwepo na hizi fununu. Kwa mujibu wa baadhi ya posti ambazo zimeonekana huko mitandaoni bwana, wadau wameanza kuconnect dot na kuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz akawa yupo katika kabifu fulani hivi low key na Mbosso, kwa sababu kwanza kabisa ni kwamba Mbosso hivi karibuni ameweka posti kwamba anaumwa, lakini kabla ya kuweka posti, kuweka video katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba yuko hospitalini anaumwa, ni kwamba tulishuhudia tukaona Mbosso akiwa ameweka ujumbe ambao ulikuwa unaonekana kama vile ni kitu cha tofauti sana, sio kitu cha kawaida Mbosso kuwekaga ujumbe kama hizi ambazo zinaonekana kama vile zina mafumbo mafumbo. Mbosso ameposti akaandika kwamba, ameandika hivi katika Insta story kwamba kipimo kikubwa cha upendo wa kweli ni pale unapopatwa na changamoto. Umeona eh? Hiyo ndo posti ya Mbosso katika Insta story yake kwamba kipimo kikubwa cha upendo wa kweli ni pale unapopata changamoto, ambapo watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba okay, kwa nini ameandika hivi? Ambapo watu hapa wakaja wakaweka comment zao. Kwa mfano Cox Dawa amesema kwamba mbona mapema, kwa sababu bwana huyu sasa hivi watu wataanza kusema kwamba hajui kuimba kama mimi, sifuatilii tena mziki wake kwa sababu unaniumiza masikio. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mfano kwamba jamaa si walituambia kwamba wamekubaliana hawamdai, hata mimi pia nilisikia hivyo. Sasa hizo changamoto ni zipi tena? Muhindi wa Kusini. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba watu wanajiuliza kwamba Mbosso ameandika hivyo alikuwa anamaanisha nini kusema kwamba pale unapogundua upendo wa kweli ni unapopatwa na changamoto. Kwa nini ameandika hiyo posti katika Insta story yake kwamba anakutana na changamoto gani? Umeona eh? Kwa hiyo watu wanahisi kwamba je, ameanza kudaiwa tena wakati walisema WCB kwamba hawamdai, anaondoka free kwa sababu amekuwa na nidhamu na wameishi naye kwa upendo kwa muda mrefu. Sasa je, ule upendo ambao wamesema kwamba ndio uliomfanya yeye wamsamehe madeni lile la WCB baada ya kutaka kujitoa, ndio huwa anauzungumzia hapa Mbosso kwamba kipimo cha upendo wa kweli ni pale unapopatwa na changamoto au vipi? Lakini pia kuna hii conspiracy nyingine ambayo inasemekana kwamba Mbosso bwana anaumwa, ana matatizo ya moyo. Sasa inasemekana kwamba labda alikuwa anataka support kutoka katika management ya kumsaidia yeye kwa ajili ya kutatua hilo tatizo ambalo liko nayo, hayo maradhi ya moyo. Lakini huenda labda inasemekana kwamba management haijatoa support yoyote, na ndio maana Mbosso akaandika huo ujumbe kwamba kipimo kikubwa cha upendo wa kweli ni pale unapopatwa na changamoto. Yani kama kweli record label inampenda, ameishi na watu vizuri kwa upendo, basi pale alipopata changamoto ya maradhi hayo ya moyo ilitakiwa wamsaidie, lakini hajaona hilo. Kwa hiyo pia ni conspiracy nyingine ambayo inasemekana huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hilo, baada ya Mbosso kuandika hivyo bwana, na watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza kwamba je, mnahisi kwamba ni nini ambacho kimemkuta Mbosso? Kuna mtu hapa ameandika kwamba, kuna mtu amesema kwamba bwana, ulipo tupo, inshallah tutavuka salama kwa uwezo wa Mungu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa ameandika kwamba atakuwa shabiki wa Simba labda Chisambi alivyojifunga. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hali si hali, Harmonize aliliaga sana, hamkumuelewa. Mtu pekee aliyelipa cash bila vurugu ni Rayvanny tu. Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana, njoo huku tutakusaidia mwaya. Kwa mtu amesema kwamba bwana, nimejifunza kitu. Demu wangu anipendi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, huko mambo si shwari, Mungu amsimamie Mbosso. Kwa sababu bwana, mbona bado mapema mno. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa hizo ni comment ambazo zimejitokeza. Lakini ukiachana na hayo yote, at the end of the day Diamond naye pia ameweka ujumbe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye katika Insta story Diamond naye pia aliweka ujumbe ambao na wenyewe pia ulikuwa na mafumbo vile vile, na ukafanya watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba okay, sasa Diamond naye pia huu ujumbe aliuweka baada ya Mbosso kuweka ule ujumbe wake, kuna nini kinaendelea? Diamond yeye ameandika hivi: jitahidi watu wanaokuzunguka wasikuzunguke. Umeona, hiyo ni posti ya Diamond sasa katika Insta story ambayo na yenyewe nayo pia imeibua mkanganyiko mzito kwamba okay, Platnumz naye pia kwa nini ameandika hivyo? Umeona bwana eh? Kwa hiyo hapa kuna wadau hapa wamekuja kuandika maoni yao wakiwa wanajiuliza kwamba bwana, aliyemzunguka Diamond ni nani, au Mbosso kusema kwamba anataka kutoka ni kama vile yeye Diamond amechukulia kwamba amemsaliti au amemzunguka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni maswali mengi sana ambayo wanajiuliza wadau huko mitandaoni kuhusiana na hii issue, na imekuwa ni Ni contradiction kubwa sana. Yani kusema ule ukweli ni kwamba watu wengi sana wanajiuliza kwamba bwana, what is going on? E bwana, nini kinaendelea hapa? Mbosso ameweka ujumbe, Diamond ameweka ujumbe, Mbosso amekuja kuposti kwamba yuko hospitalini anapitia changamoto na vitu vingine kama hivyo. So comment ni nyingi na kila mtu amezungumza la kwake, lakini hopefully kwamba kile alichokizungumza Diamond kiwe hivyo hivyo kama the way alivyozungumza. Yani Diamond alivyosema kwamba Mbosso anaondoka WCB bila kulipishwa hata shilingi, wameamua wamwachie tu atoke katika record label hiyo kama mwenyewe alivyotaka bila kulipia, kutokana na nidhamu, heshima na upendo na walivyoishi kwa amani kwa muda wote ambao yeye alikuwepo katika record label ile, basi ni heri bora. Watu wengi sana wanaombea kwamba iwe hivyo, kijana wamruhusu tu akajipambanie bila kumletea vikwazo vya aina yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado wadau hawajajua nini ambacho kinaendelea kupelekea hizo posti za Mbosso kuonyesha kama vile ananungunika, na huku pia Diamond naye pia ameandika kama vile anazungumzia mambo ya usaliti. Kwa mtu amesema kwamba bwana Mbosso bado wa moto sana. Nilichogundua ni kwamba mashabiki maandazi ni wengi pia. Mbosso anatoa hit songs bila kiki yeyote ile na zinaenda. Leo hii mtu anasema kwamba leo hii kuna mtu anasema kwamba eti amepotea. Endelea kupata mziki mzuri kabisa kutoka kwa kijana wetu Mbosso. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana alisema kwamba hatomtoza dogo hata shilingi 10. Imekuwaje tena dogo analalamika? Umeona wadau hapa wanajiuliza. Kwa sababu bwana kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana ambao tumekimbilia comment kujua kinachoendelea, hebu tujuane hapa. Kwa mtu kwamba bwana bado hujasema Mbosso, utatuambia nini tu? Utatuambia tu nini kinachokusibu. Kwa mtu kwamba bwana maisha ya kumilikiwa ambaye huwa hadai fidia ni Mungu tu, period. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba katika maisha haya mikataba ya kumilikiwa mtu ambaye hadai fidia ni Mungu pekee, hao wengine wote lazima watadai fidia, na hicho huenda ndicho ambacho kinachomkabili sasa hivi Mbosso, anatakiwa kulipa fedha, huenda ikawa hivyo. Kwa mtu kwamba nilitaka kusema kitu ila nipo kwenye kikao cha familia kwanza anko amemeza meza. Okay, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana keshaanza kulialia jamani, Mbosso Khan nini kimekukuta? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu kwamba bwana moyo unashangaza sana kuona hujui kuim, okay, kuna mtu ameandika comment haisomeki. Kwa sababu kuna mtu ameandika bwana ya kwanza anakumbuka alivyokataa ujauzito wa Martha na akatoblock rafiki zake siku ya msiba, akajifanya kwamba anamposti sana akae kwa kutulia. Kuna mtu ameandika hivyo. Mambo hayo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.